Bila shaka inatia moyo, kwani kutoka gerezani hadi taaluma ya udaktari ndiyo simulizi ya Ezekiel Maina, alikuwa mfungwa wa gereza la Naivasha Maximum ambaye alikaidi changamoto zote na kupata shahada ya tiba na upasuaji katika chuo kikuu cha Nairobi. Tazama.
Mnamo mwaka 2023, Ezekiel Maina alihitimu na shahada ya udaktari na upasuaji kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Maina alitumikia kifungo cha gereza la Naivasha Maximum kwa miaka 5. Anasema baada ya kuachiliwa huru, mahakama ilimpa muda wa majaribio ya miezi 6 uliomwezesha kuendelea na masomo yake katika chuo kikuu.
Nikaweza kufanya examination zangu pale ya KCSE, ambapo niliweza kupita mtihani wangu na nikaweza kuwekwa under probation ya miezi 6. Hapo ndipo niliweza kujitayarisha kuingia University of Nairobi. Nikaweza kuadmitiwa kufanya Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery.
Anakumbuka changamoto nyingi alizokumbana nazo katika kutekeleza ndoto yake ya kitaaluma, lakini huduma ya majaribio na malezi ya baada ya kutoka gerezani ilimsaidia.
Nilikuwa admitted through my sponsors wenye walinisaidia kuingia hapo kwa first year, second year, wakaweza kushindwa kulipa school fees kwa sababu hiyo school fees ya medicine ni mingi, ni kama half a million. So nikawa siwezi kufanya mitihani yangu tena, na ni wakati huo niliweza kukumbuka kuna ile probation and aftercare.
We provide educational support, formal educational support to all offenders within our supervision, ranging from the primary to university level.
Maina ambaye sasa anajulikana kwa jina la Daktari Maina ni mtu wa familia.
I have 4 children. I'm married to one wife and I'm happily married. I encourage young people to get married, young girls to get married too, because pia marriage inazuia mahali pakubwa sana mtu kucommit crime.
Hivi sasa Daktari Maina anashiriki katika mazungumzo ya ushauri na kampeni za kuhimiza vijana kujiepusha na hulka mbaya. Anatarajiwa kuanza mafunzo yake katika hospitali moja ya umma mwezi Julai. Kasi cha Namasha, Darubini Wikendi.
Bila shaka ni kongole kwake Daktari Ezekiel Maina. Haya na.